Na Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu anayetupa amani, Mungu anayetutunza. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana na Mwokozi milele, aliyekufa kwa ajili ya watu wote ulimwenguni, na anataka watu wote tuingie mbinguni, maana hafurahii kufa kwake mtu mwenye dhambi. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Moses Emmanuel Ruchanganya, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha ushirika MoCU, ipo pale Moshi. Sasa muda na wakati kama huu nataka nikushirikishe maneno ya Mungu ambayo amenipaka mafuta tena kwa wakati huu ili niseme na wewe. Na kabla sijaanza, ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunaomba ulibariki neno lako, litakase, uliponye tena kwa wakati huu, litufai katika jina la Yesu, amen. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa nne. Biblia inasema kwamba ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka wende uonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Huu ndio ujumbe ambao nataka tuangalie leo. Ujumbe wa leo unasema kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Kwa hiyo tumesoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza na kuendelea. Pale utaona historia na mambo makubwa ambayo Biblia imeyazungumza pale. Biblia inazungumza kwa habari ya mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alivyokufa, taifa la Moabu likawaasi Israeli. Wakati wamewaasi Israeli, Biblia inasema kwamba mfalme Ahazia, yaani mfalme wa Samaria, akaanguka kutoka orofani. Na tunaposema Samaria ilikuwa ni taifa ambalo limepatikana baada ya wana wa Israeli kuchukuliwa kwenda utumwani Babeli. Walivyokwenda utumwani Babeli, waliobaki masalia hapa Israeli waliungana na watu wa mataifa wakazaa. Sasa walivyozaa, maana yake walizaa watu machotara waliokuwa ni nusu ya Israeli, lakini pia ni nusu mataifa. Kwa hiyo baada ya wale wana wa Israeli kurudi kutoka utumwani Babeli, walikuja wakawafukuza wale watu wakawatenga, maana yake sio Waisraeli pure, wakawaweka pembeni. Na wale watu waliowekwa pembeni, lile taifa likaitwa Samaria. Na ndio maana utaona kwamba hawa watu wa Samaria walikuwa bado wanaendelea kumwabudu Mungu wa Israeli, walikuwa bado wanaendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni, lakini japokuwa hawakuwa Waisraeli pure. Na ndio maana unaposoma Biblia utaona wakati Yesu amekwenda pale kwenye kisima cha Yakobo, kisima cha Yakobo kilikuwa Samaria. Sasa wakati amefika pale kwenye kisima cha Yakobo, Biblia inasema alimkuta mwanamke pale. Yule mwanamke alikuwa anachota maji, lakini yule mwanamke alikuwa Msamaria. Na Yesu kwa upole kabisa akamwambia mwanamke, naomba unisaidie maji ninywe, maana hapa nilipo nina kiu. Na si kwamba Yesu alikuwa na kiu vile mpaka akaenda kumwomba maji yule mwanamke Msamaria, na si kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kuchota maji, lakini alikuwa anatafuta mazungumzo na yule mwanamke ili amhubiri habari njema. Sasa naomba unisikilize. Wakati Yesu amefika pale, wamezungumza na yule mwanamke, hatimaye yule mwanamke anagundua kwamba Yesu ni nabii. Lakini wakati anagundua Yesu ni nabii, akamwambia, naomba unipe maji ninywe, maana ukinipa maji hayo sitakuja tena kuteka maji kwenye kisima cha Yakobo. Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo. Yule mwanamke akasema, sina mume. Na Yesu akamwambia, umesema vema kabisa kwamba sina mume, maana uko nao wengi, una wanaume zaidi ya watano unaoishi nao na uliokwisha kuishi nao. Sasa yule mwanamke akaanza kusema namna hii ya kwamba baba zetu walikuwa wanaabudu kwenye mlima ule, na mimi nimezaliwa nikaendelea kuabudu kwenye mlima ule, na wewe unasema kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo tunaona yule mwanamke Tangu amezaliwa alikuwa anajua kabisa kwamba wanaabudu kwenye ule mlima, na alikuwa anaabudu kwenye ule mlima. Kumbe tunaweza tukaona kwamba kuabudu sio tatizo. Mtu anaweza kaabudu, lakini bado hajakielewa anachokiabudu, na ndio maana mwishoni Yesu anamwambia kwamba unachokiabudu hamkijui, lakini sisi tunachokiabudu tunakijua. Sasa naomba unisikilize, watu wako makanisani, watu wana midini yao, watu wana makanisa yao, wanaabudu Jumapili, wanaabudu Jumamosi, wanaabudu na Ijumaa pia, lakini bado hawajakijua wanachokiabudu, na ndio maana wanaendelea kuabudu, lakini bado ni walafu ya dhambi, lakini bado dhambi inawatafuna, lakini bado shetani anawakamata, lakini bado wanaendelea na tabia mbovu ambazo kwa kweli sio za watu waliokoka, lakini wako makanisani. Sasa naomba unisikilize, leo ninakwenda kuzungumza ujumbe unaosema, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana mnafanya hayo? Sasa naomba unisikilize. Wakati huyu mfalme Ahazia ameanguka kutoka kule orofani juu, maana ndio ilikuwa kawaida ya wafalme. Sasa wafalme wana majumba makubwa ya kifahari. Sasa yuko kule juu akaanguka. Wakati ameanguka, Biblia inasema namna hii, baada ya kwenda kwa Mungu wa Israeli, Biblia inasema akatuma wajumbe waende kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni, na kweli wale wajumbe wakafanikiwa wakaenda, maana ni agizo la mfalme kwamba waende kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni. Wakaenda kule, maana wametumwa na mfalme. Sasa wale wajumbe wakaenda kule. Wakati wanakwenda kule, Biblia inasema namna hii, malaika wa Bwana akaenda kwa Elia Mtishbi, mtumishi wa Bwana, akaambiwa namna hii, nenda ushuke upesi Elia, ukakutane na wale wajumbe wa mtumishi wa mfalme Ahazia, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unaenda kuuliza kwa Beelzebubu? Hilo lilikuwa ni swali la Bwana, hilo lilikuwa ni swali muhimu sana, na mimi nataka nikuulize jioni ya leo na wakati huu kwamba unatakiwa ujiulize hili swali kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unafanya hayo? Watu wako makanisani, watu wako wanasema wameokoka, lakini wako wanafanya bado wanafanya mambo ambayo Mungu anajiuliza maswali kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana wanafanya hayo? Unaweza ukawa kanisani sawa, unaweza ukaabudu sawa, unaweza ukaingia kanisani sawa, unaweza ukacheza sawa, unaweza ukawa na kanisa, ukawa na kanisa maarufu sawa, unaweza ukawa na dini maarufu sawa, lakini Mungu anauliza swali kwa yale matendo unayoyatenda, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unafanya hayo? Naomba unisikilize wakati huu, nataka niseme ujumbe huu ambao Bwana amenipaka mafuta ya kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Watu wamepata ujasiri mpaka wa kuingia na masuruali makanisani, watu wamepata ujasiri wa kutembea na vimini alafu wanasema wameokoka. Wamepata ujasiri wa kutembea na viteti vimabana, lakini wanasema waokoka. Sasa nakuuliza swali, hayo maisha unayoyaishi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unafanya hayo? Ndio maana unafanya hayo? Hilo ndio swali ambalo nakuuliza na wakati huu kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Watu wamepata ujasiri wa kuingia makanisani, hata ametoka kuzini jana, lakini anaingia kanisani tena, anaimba na nyimbo nzuri, anaimba tena kwa unyenyekevu, anatembea kama mtakatifu, lakini maisha yake yameoza, maisha yake yameharibika, lakini ndani ni mzinzi, amekwisha kuoza tayari, dhambi inamtafuna. Wengine ni wasegenyaji, dhambi imewatafuna, hawana namna, lakini wako makanisani. Mwingine ametoka jana kwa mganga, lakini yupo kanisani naye anasema kwamba anamwabudu Bwana. Sasa nataka nikuulize swali kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unafanya hayo? Wengine wapo duniani wanashinda kwenye ulevi, wanashinda wanakunywa bia, wanashinda na makahaba, wanashinda na machangudoa, alafu wanasema wanamwabudu Bwana. Ukimuuliza anasema nina dini yangu, ukimuuliza anasema ninaabudu. Nataka nikwambie, kuabudu sio tatizo, kuabudu sio solution. Ndio maana kuna magereza, magereza yamewekwa, lakini ukifika magerezani utawakuta watu walioko kule wana majina mazuri. Wengine wanaitwa kina Petro, wanaitwa kina Yohana, wanaitwa majina mazuri walioko kwenye Biblia, lakini bado wako magerezani. Kwa nini wamefungwa? Walifanya jinai, ijapokuwa kuna wengine wamefungwa kwa kusingiziwa, lakini wengi wako kule kwa sababu ya makosa yao. Lakini ukiangalia majina walionayo ni majina mazuri, kumbe majina ya sadiki walichokuwa nakifanya. Sasa naomba nisikilize, watu wako makanisani, watu wako duniani, lakini wamesahau ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye anatamani waishi maisha mazuri. Kwa hiyo wako makanisani, Kwa hiyo wako duniani wanaishi wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka, na wanafikiri kwamba dunia walionayo itaendelea kudumu milele. Lakini usikilize, Mungu anauliza swali kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Na mimi nataka nikuulize swali, je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Wewe tayari unaingia makanisani umejichubua chubua, umejichubua chubua. Alafu nataka niwaambie, niwape siri, tabia ya kujichubua chubua. Wewe ni mweusi unajichubua, unataka uwe mwekundu, hiyo ni tabia ya joka. Wale majoka wa kawaida ukiwakuta akizeeka anajichubua, ile ngozi ya juu yote anaivua, maana hataki kuonekana ni mzee. Kwa hiyo ukiwakuta wako namna hiyo, ni watu walio na tabia ya joka. Wewe ni wa shetani, hata kama utakataa, lakini ni wa shetani. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, hata kama humtaki shetani, ili mradi unatenda dhambi, wewe ni miliki ya shetani. Sasa Bwana anauliza, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ndio maana unafanya hayo? Je, ni kwa sababu Mungu hayupo ndio maana unafanya hayo? Unapataje ujasiri wa kuingia kanisani, lakini bado kule nje una mademu, lakini bado kule nje una wavulana unawaita boyfriend, unatembea nao, lakini ukitoka pale unakuja kanisani kwa unyenyekevu, unaimba na nyimbo nzuri, mwamba wenye imara kwako nitajificha. Utafikiri ni mtakatifu kuliko malaika. Yaani kanisani yuko vizuri, lakini akitoka pale anatamani kumuua ndugu yake ili apate pesa. Akitoka pale anatamani kumtoa baba yake Freemason ili apate pesa. Lakini akiingia kanisani ni mtakatifu, anajua na nyimbo za tenzi, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutoa. Lakini akitoka pale ana mahasira, anasumbuliwa na mahasira, akipata hasira mpaka anatetemeka, yuko tayari kuzira hata siku 4, alafu anasema anakwenda mbinguni. Sasa Mungu anauliza swali kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Sasa wakati unatenda hayo, Bwana anataka neno moja jioni ya leo na wakati huu Bwana anataka matengenezo, nataka wakati wa matengenezo. Na Yesu Kristo alikuja duniani, alikuwa anatafuta kanisa tukufu lisilokuwa na mawaa wala kunyanzi. Nataka nikwambie mpendo wa Bwana ya kwamba watu watakaoingia kule juu ni watu walio watakatifu, wametakaswa roho zao kwa damu ya mwana kondoo. Unafikiri kwenda mbinguni ni kawaida? Kwenda mbinguni sio kawaida. Kwenda mbinguni lazima hakikishe umetakaswa na damu ya Yesu. Acha nikwambie jioni ya leo, Bwana amenipaka mafuta. Nataka nikwambie Bwana anataka matengenezo. Oh, Biblia inasema wakati yule mtumishi wa Bwana anaitwa Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa, yuko na hali mbaya. Naomba unisikilize, Bwana akamtuma nabii ya kwamba nenda kwa Hezekia ukamwambia namna hii atengeneze mambo ya nyumba yake, maana asipotengeneza atakufa hakika. Nataka nikwambie, Bwana anataka utengeneze, anataka ubadilike, anataka ugeuke. Zile tabia ambazo ulikuwa unazifanya zinamhuzunisha, zile tabia ambazo ulikuwa unazifanya zinamfanya Bwana awe na huzuni. Unajua wanadamu hatuelewi tu ya kwamba huyu Yesu alikufa msalabani, aliteseka, tena alilia, akapitia mateso makubwa, na Biblia inasema yule mtu anayetenda dhambi anamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Sasa ole wako ambaye unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Siku inakuja ambayo Bwana anakuja kujilipiza kisasi kwa ajili ya watu ambao wana mioyo migumu, wanaingia kanisani, wako duniani, lakini wanatenda dhambi, uovu wanatafuna kama chakula, wanatenda ubaya, wanafikiri dunia ni ya kwao. Acha nikwambie jioni ya leo, Bwana anatamani matengenezo, anatamani tufanye matengenezo. Na unaposikia wakati huu na kuita kwa Yesu jioni ya leo ya kwamba Bwana anahitaji ufanye matengenezo, anahitaji ubadilike ile njia ambayo ulikuwa unatembea nao. Bwana anataka ugeuke, unatakiwa kugeuka. Biblia inaniambia namna hii, wakati yule Musa amefika kwenye mlima wa Bwana, alivyofika kwenye mlima wa Bwana, Biblia inaniambia namna hii, wakati amefika pale, Bwana akamwambia geuka sasa, geuka Musa, geuka. Acha nikwambie, geuka maisha ulionao, geuka, usijifariji, geuka. Unaingia kanisani ya msuruali, hata kama askofu amekuruhusu, hata kama mchungaji amekuruhusu, lakini Biblia imekataa. Acha nikwambie, unaingia kanisani umejipamba kama makata, umejipamba kama Lucifer, lakini nikwambie, hata kama kanisani kwako wanakuruhusu.
Ruhusu, maana unaweza kuwa na kiburi ukasema ya kwamba kanisani wananiruhusu, mchungaji ananiruhusu. Hata nikwambie, mchungaji hana mbingu, mzee wa kanisa hana mbingu, askofu hana mbingu. Mbingu ni moja tu, ni ya Yesu Kristo. Anayefuata neno lake Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Na Biblia inasema wakati Yesu anahubiri duniani akasema namna hii, hakuna hata yadi moja ya neno lake ambayo itaondoka. Acha nikwambie, hata kama kanisani kwako wanakuruhusu kufanya ujinga na upumbavu wa namna hiyo, lakini Mungu anakataa, analikataa, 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 analikataa. Na kama mchungaji wako anakuruhusu, mtaongoza naye kwenda shimoni. Mungu hana upendeleo, yuko pale pale, ni jana na leo hata milele, habadiliki wala habadiliwi. Wanadamu, manabii wanaoinuka hawatambadili, desturi yake iko pale pale, yuko pale pale. Ni Mungu mkuu ambaye ni mtakatifu, full stop, hatageuka wala hatabadiliwa. Kwa hiyo hata kama wakuruhusu kufanya uovu, wakuruhusu kuvaa hayo masuruali, wakuambia ingia tu, tutaingia mbinguni jamani, tutaingia mbinguni jamani, jamani, twendeni mbinguni. Atakufariji fariji, anafikiri mbingu ni ya kwake. Wote mtakwenda shimoni, wote mtakwenda motoni, maana shetani amewajaza ujinga, na Biblia inasema shetani amewatia ganzi. Na ndio maana wengine ninaposema maneno haya, wengine wanasema huyo kijana ni kijana wa juzi tu anasema maneno haya. Acha nikwambie, mimi ni mpiga kelele, ninazungumza, ninamaliza. Ubadilike usibadilike, mimi nimemaliza. Hiyo ni shauri yako, maana Bwana amenituma nisema na wewe ya kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Hilo ndio swali ambalo Bwana ameniuliza, amenituma nikuulize kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana unafanya hayo? Chukua uamuzi wa kugeuka, chukua uamuzi wa kugeuka. Tuko nyakati za mwisho, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ole wako kukute na hali ulionayo. Geuka sasa. Bwana akamwambia Musa, geuka, badilika Musa, yale maisha uliyokuwa unaishi kule Misri, geuka. Nataka nikwambie leo about time, about time kwa Yesu, geuka, uchukue utakatifu halisia. Hata kama watu wakwambie ni mshamba, hata kama watu wakwambie umechanganyikiwa, hata kama watu wakwambie unavaa mabuga huna akili, acha nikwambie hauwezi ukaenda na dunia hii, maana Biblia inasema kwamba sisi wa dunia hii, na Biblia inasema sisi ni wapitaji, tunaondoka kwenye dunia hii. Dunia hii sio ya kwetu. Wanadamu nisikilizeni, dunia hii sio ya kwetu. Oh, nisikilize, tangu dunia imeumbwa ni wanadamu wangapi ambao wamekwisha kuzaliwa na wamekwisha kuondoka? Ukisoma kipindi cha Sodoma na Gomora, watu walikuwepo, walikula raha za dunia, waligonga raha za dunia, lakini Biblia inasema wakati wa Bwana ulivyofika aliwateketeza, hawakusalia hata mmoja isipokuwa yule Lutu ambaye alisikiliza sheria za Bwana. Acha nikwambie, dunia tulionayo iko ukingoni, na Biblia inasema ya kwamba dunia inawayawaya na inalewalewa kama machela, na uovu wako umeilemea na itakwenda kuanguka, haitasimama tena. Acha nikwambie, dunia tulionayo iko mwishoni, iko mwishoni, iko mwishoni. Nakupa shauri jioni ya leo, nakupa shauri wakati huu, nakupa shauri ya kwamba Bwana anahitaji maisha yako kabla nuru ya giza, kabla nuru na jua havijasimika. Bwana anakuhitaji ubadilike, mpe Yesu maisha yako, ugeukie imani sahihi, utende neno la Bwana sawa sawa, na Mungu atakusaidia, utakutana kule juu. Lakini tofauti na hapo, utakwenda kwa baba yako Ibilisi, maana Ibilisi ndio anafanya hayo. Ibilisi ndio mtu wa hivyo, Ibilisi ndio mtu wa hivyo. Na Biblia inasema usichokielewa ya kwamba amekwisha kutupa, lakini ana muda mchache. Kwa hiyo yuko kasi sana kuiteka dunia, yuko kasi sana kuiteka dunia. Ndio maana analeta kila kitu. Kesho linakuja hili, kesho linakuja hili, kesho linakuja hili. Usipokuwa makini, kesho linakuja hili na kesho linakuja hili. Lakini sikilize, Biblia inasema kitabu cha Mhubiri ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya mbingu, yote yaliyokuwepo ndio yaliyopo. Acha nikwambie, unaweza ukafikiri kwamba dunia tulionayo ndio dunia ambayo inapendeza, lakini Mhubiri anasema ya kwamba yote yaliyokuwepo ndio yaliyopo sasa, yaliyokuwepo zamani ndio yaliyopo sasa. Na akasema namna hii, dunia yote na mambo yote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo, isipokuwa kumpata Kristo. Acha nikwambie, mpate Kristo. Ukimpata Kristo Yesu, ukimpata Kristo Yesu, Biblia inaniambia namna hii ya kwamba wale wote ambao wamempata Yesu Kristo watadumu milele kama Yesu ambavyo atadumu milele. Sasa chukua uamuzi, ujitenge na dunia, ujikane mwenyewe. Yesu alisema namna hii, atakaye kunifuata lazima ajikane, auchukue msalaba wake ajikane, kisha nifuate. Kwenda mbinguni ni kujikana, sio mchezo. Lazima ujikane, ujikane mwenyewe. Usipojikana utaishia tu hivi hivi, utaabudu.
Mtasali, utatoa sadaka, utaimba kwaya, utaimba na sifa, au utasema nina dini, utaswali, lakini umemkataa Yesu kwamba sio Mwokozi. Na ukimkataa kwamba Yesu sio Mwokozi, umemdhalilisha mbele ya baba yake kwamba sio Mwokozi, lakini yeye ni Mwokozi, kazi yake ni kuokoa. Mtu yeyote anayekataa na kusema Yesu sio Mwokozi hana sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ukiri ya kuwa Yesu ni Mwokozi kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu ni Mwokozi. Mnaokataa hakuna kuokoka duniani, nawapa pole. Hata kama mchungaji wako anakuambia tutaingia mbinguni kwa neema, ni neema tu imefunuliwa, tena na kuimbia na wimbo neema, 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 neema imefunuliwa, alafu anakuambia tutaingia mbinguni kwa neema. Hata ukitoka pale ukanywa mbege na pombe, anakuambia neema, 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 neema imefunuliwa. Na siku ya mwisho anakuja pale, siku umekufa, anaimba tenzi nzuri na kusema huyu alikuwa Mtakatifu Johni, alikuwa Mtakatifu Petro, atalazwa mahali pema peponi. Unafikiri mahali pema peponi kama alikuwa tengeneza yeye? Naomba unisikilize wakati huu. Unajua kila mtu anapokuwa anasema analala mahali pema peponi. Mlevi aliyekunywa pombe mpaka akafia kwenye pombe, wakija kuzika analala mahali pema peponi. Yule jamaa, yule binti au dada aliyekamata ukoni akapigwa panga akafa, wakija kuzika analala mahali pema peponi. Yule jamaa jambazi aliyepigwa bunduki akifa analala mahali pema peponi. Wale majogo, wale wahuni wa mtaani wanavuta masigara na kila kitu, akifa analala mahali pema peponi. Sasa nikuulize swali, hapo mahala pema peponi ni pa kuingia kila mtu? Sio kila mtu anaingia pale, sio kila mtu ataingia pale. Huyo ni shetani anawadanganya, anawaibia akili, anakupoteza poteza, anakufariji fariji, ujione utaingia mbinguni kwa neema, lakini mbinguni hatuingii kwa neema. Sawa, tumeokolewa kwa neema, lakini Biblia inasema namna hii kwamba neema ya Mungu imefunuliwa ituokoe wanadamu wote, lakini hiyo neema haishi kufunuliwa tu, inatufundisha kukataa ubaya na kuishi maisha ya utauwa na haki katika ulimwengu huu wa sasa. Manake neema ya Mungu, ili tusema neema ya Mungu imefunuliwa kwako, lazima ikufundishe kukataa ubaya. Unasema ni neema ya Mungu, haitakufundisha kukataa ubaya. Unasema ni neema ya Mungu, haitakufundisha kuacha pombe. Unasema ni neema ya Mungu, haitakufundisha kuvaa vizuri. Unavaa vimini, unavaa vimini, unavaa vimini, unavaa vimini, afu unatembea unajinyonga nyonga, unajinyonga nyonga, unajinyonga nyonga ili watu wakutazame. Nataka nikwambie una bahati mbaya, mbinguni hautaingia, maana umeua nafsi nyingi. Unapopita mabarabarani watu wakikutazama wanakutamani, umeua nafsi nyingi. Sasa una kesi ya kujibu mbele za Mungu. Unayo kesi mwanamke, nasema na wewe, una kesi ya kujibu mbele za Mungu. Utakwenda kumweleza nini Mungu wa Mungu? Utakwenda kuona na Yesu kwenye kiti cha enzi, utapiga magoti na kulia, na wakati huo utakuwa hakuna msamaha tena, wakutakuwa na msamaha. Unayo kesi, nataka nikwambie, unayo kesi. Wengine mpo hapa mmechukua mabinti za watu mkaweka kwenye baa, wao wauza baa, lakini watoto wenu mnawasomesha kule. Kama mnajua kuuza baa ni kazi nzuri, mbona hamjaweka watoto wenu? Mnakwenda kutafuta watoto wa watu kule, mnakuja mnawaweka pale, mnaangalia watoto wa maskini ambao hawana pesa, mnawaahidi kuwapa mapesa makubwa, alafu mnawaleta kuuza baa, wanaharibikiwa maisha yao. Watoto wenu hamjawaweka pale. Mbona kama ni kazi nzuri hamjaweka watoto wenu, mnaweka watoto wa wengine, alafu wakwenu mnakwenda kuwasomesha kule, au mnaweka kwenye mazingira mazuri, mnaweka kwenye duka zuri, amaweki kwenye baa. Ole wako baba ambaye umeajiri mtoto wa mtu kwenye baa, una kesi ya kujibu mbele za Mungu. Unayo kesi, nasema na wewe, sikuogopi wala sipindishi. Unayo kesi mbele za Mungu, lazima ukajibu, lazima ukajibu, lazima ukajibu, lazima ukajibu. Na siku inakuja nayo inawaka kama tanuru, inawaka kama tanuru. Na Biblia inasema ya kwamba siku ya Bwana haitakuwa nuru, itakuwa ni giza. Maana itakuwa ni kama mtu ambaye amekimbia simba akakutana dubu. Wale wenu, nasema na nyie, nasema na wewe, nazungumza na wewe kwamba siku ya Bwana inakuja. Unayo kesi mbele ya Bwana, unayo kesi mbele za Bwana, na Biblia inasema kwamba utakuwa na bahati mbaya, maana ni heri kuanguka katika mikono ya mwanadamu kuliko kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Sasa hukumu ya Bwana inakuja kwa ajili ya watu wote ambao wamejifanya na mioyo migumu, wamejifanya wabadiliki, wamejifanya wageuki. Sasa napiga kelele wakati huu na kuita kwa Yesu. Bwana anatamani ubadilike, anatamani ugeuke, umpe maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako kabla wakati haujazimika, maana Biblia inasema wakati tulionao ni Ni muda kidogo tu, alafu dunia itaenda kukunywa kama karatasi. Haya tunayoyaona yanamea, miti mizuri unayoiona, wanawake wazuri unaowaona hawatakuwepo, maana mwenye mbingu, mwenye dunia anaifuata na atakuja kuikunja kama karatasi. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi baada ya dunia kupita? Utakuwa wapi? Lakini nisikilize, nakutangazia tangazo wakati huu, natangaza tangazo moja, natangaza tangazo moja ya kwamba Yesu Kristo wa Mungu anatamani watu wote tuingie mbinguni, anatamani watu wote twende kule juu, na kuambia badilika, na kuita badilika, na kuita badilika, twende mbinguni, na kuita badilika, badilika, badilika haraka. Hata kama una dini yako, lakini maisha yako ni shahidi, maana moyo wako ni shahidi, moyo wako utakushuhudia kwamba niko salama au siko salama. Moyo wako ni shahidi. Sasa nakuita Yesu anatamani wote tuingie mbinguni. Ndio maana alikuja msalabani, maana aliwaona wanadamu wote watakwenda kuhukumiwa, akajitoa msalabani ili tuepuke hukumu ya Bwana, maana hukumu ya Bwana inatisha. Sasa Yesu akaja msalabani ili tusije tukapotelea kwenye hukumu ya Bwana. Sasa natamani wote tuingie mbinguni. Yesu afurahii kufa kwake mwenye dhambi. Yesu afurahii, wala hatamani ufe na hali ulionayo, hatamani Yesu kabisa ufe na hali ulionayo, na ndio maana anatuma watumishi wake kama sisi tuje tukwambie, sisi ni vijana wadogo sana kwenye ufalme, lakini Bwana anatutuma. Naomba unisikilize. Wakati mwingine unaweza ukawa unazidi pesa, wakati mwingine unaweza ukawa unazidi cheo, wakati mwingine unaweza ukawa unazidi pesa, unazidi mamlaka, unanizidi vyeo, unanizidi, una magari, una mapesa, lakini nakupa shauri mimi nina neno moja tu ya kwamba nina neno ya Bwana na Bwana amenituma kwamba ubadilike, ugeuke kwenda mbinguni. Kwa hiyo badilika, Yesu anakutamani, afurahi kabisa kufa kwake mwenye dhambi. Mbadilike, hasa wadada, nasema na nyinyi wadada, mbadilike. Kuingia makanisani mmevaa vimini, na wale wote mnaojiita mko tu huko duniani mnavaa vimini, mnavaa vitight tight tu, mnatembea mko nusu uchi, alafu mnasema mnakwenda mbinguni. Na wapeni shauri. Bwana anauliza swali, je, ni kwa sababu hapana Mungu ndio maana mnatembea tembea nusu uchi? Je, ni kwa sababu hapana Mungu? Mungu anawaangaliaje? Kama wanadamu mnatukera, Mungu anawaangaliaje? Mungu anawaangaliaje? Anawaangalia. Hebu jiulize swali, Mungu anakuangaliaje? Anakuangaliaje Mungu? Unatembea unajinyonga nyonga, unajinyonga nyonga nini? Unasema kutembea jinsi ulivyozaliwa, ukavaa tu nguo nzuri inayokuheshimu na kusitiri. Unatembea tembea unaringaringa, alafu tunaona sema nina dini yangu ninakwenda mbinguni. Hiyo mbingu ni ya kwako, ulitengeneza, ulichangia hata mia kutengeneza hiyo mbingu. Hiyo mbingu ni ya Yesu Kristo, na Yesu anatamani wote watakaoingia kule ni wale ambao wamefikia utimilifu wake, yaani waliookoka. Nakupa shauri, badilika. Usipobadilika, mimi nimenawa wote surichanganya, Mungu ananiona, nimesema na wewe. Ubarikiwe sana, namshukuru Mungu. Yesu, asante kwa neno lako tena jioni ya leo, katika jina la Yesu, amen, amen.